Serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu yaingia katika mpasuko kuhusu mjadala wa kuitwaa Gaza. Wakati huu Waziri Mkuu wa Israel Bwana Netanyahu anatishia kumfukuza kazi mkuu wa majeshi Bwana Eyal Zamir, huku waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz akisema jeshi lake litalazimika kutekeleza maamuzi yoyote ya serikali juu ya Gaza. Matamshi hayo yanajiri wakati kukiwa na mvutano kati ya viongozi waandamizi wa jeshi wa Israel. Dalili za mpasuko wa ndani kwa viongozi wa kijeshi wa Israel zimejitokeza wakati Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akijiandaa kutangaza awamu mpya ya vita baada ya hivi karibuni, na kusema kwamba Israel ni lazima ikamilishe na kulitokomeza kabisa kundi la Hamas ili kuhakikisha mateka ambao bado wanazuiliwa huko Gaza wanaachiliwa huru. Vyombo vya habari vya Israel vikiwanukuu maafisa waliozungumza kwa sharti la kutotajwa majina vimetabiri kuongezeka kwa operesheni ikiwa ni pamoja na katika maeneo yenye watu wengi ambayo yanaaminika ndiko kuna mateka wanaoshikiliwa kama vile Gaza City na maeneo ya kambi za wakimbizi. Netanyahu na baraza lake la mawaziri wataamuru kukaliwa kikamilifu kijeshi Gaza na hivyo kuzuia mfarakano kutoka kwa mkuu wa majeshi Eyal Zamir, ambaye yeye amesema hakuna haja ya kuivamia Gaza kwa mara nyingine tena, kwani pia anasema hili litakuja kusababisha kuuawa kwa mateka wao. Mnamo Jumanne, Netanyahu alifanya mkutano wa siri wa saa 3 na wakuu wa usalama kujadili namna ya kuendeleza vita, ofisi yake ilisema katika taarifa. Katika mkutano huo, Zamir ameripotiwa kuonya kuwa kufanya hivyo ni kama kuingia kwenye mtego, kulingana na shirika la utangazaji la KNA. Mkuu huyo wa majeshi amependekeza njia mbadala za uvamizi kamili kama vile kuzingirwa kwa maeneo mahususi ambapo Hamas inaaminika kukita kambi zao. Lakini Netanyahu hakukubaliana na hilo, na waziri wa ulinzi Bwana Katz akimjibu kwa ujumbe wa wazi katika mtandao wa kijamii wa X kwamba ni sawa, ni haki na wajibu wa mkuu wa majeshi kueleza msimamo wake, lakini jeshi la Israel IDF litatekeleza maamuzi yaliyoamuliwa na serikali hadi pale malengo ya vita yatakapofikiwa. Kwa maana hiyo ni kwamba serikali ya Netanyahu inapingana wenyewe kwa wenyewe, mkuu wa majeshi akitaka njia nyingine, huku serikali ya waziri mkuu ikitafuta njia mbadala ambazo wanaamini ndiyo namna ya kuweza kulitokomeza kundi la Hamas. Vyombo vya habari vya ndani vimeripotiwa kuwa Netanyahu anatarajiwa kuitisha mkutano wa baraza la mawaziri la usalama hapo kesho ili kukamilisha uamuzi juu ya upanuzi wa mashambulizi. Katika hatua nyingine, rais wa Marekani Donald Trump, ambaye serikali yake imekuwa mstari wa mbele kuiunga mkono Israel katika vita vyake huko Gaza, amesema hana taarifa za kuwepo mipango ya kukaliwa ukanda mzima wa Gaza, lakini akasema uamuzi wa aina hiyo utakuwa mikononi mwa Israel. Sijui kuhusu pendekezo hilo. Ninajua kwamba tuko pale sasa, tunajaribu kuwalisha watu. Kama unavyojua, dola milioni 60 za Marekani zimetolewa hivi karibuni na Marekani ili kusambaza chakula, chakula kingi kabisa. Kusema ukweli, kwa watu wa Gaza ambao ni wazi wana hali mbaya ya chakula. Kuhusu hayo mengine, kwa kweli siwezi kusema. Hilo litakuwa juu ya Israel, anasema rais wa Marekani Donald Trump. Kwenye ukanda wa Gaza ambako misaada ya kibinadamu imekuwa ikiingizwa kwa taratibu, shirika la ulinzi wa kiraia limesema kuwa kiasi cha watu 22 wamekufa leo baada ya lori lililokuwa limebeba misaada kiutu kupinduka na kuangukia umati wa watu waliokuwa wakitafuta msaada. Msemaji wa shirika hilo amesema lori hilo lilianguka wakati mamia ya raia walikuwa wakisubiri msaada wa chakula katika eneo hilo la Nuseirat. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kujua mengi yanayojiri duniani.